Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Siku nyingine nzuri kabisa Jumatano, ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kwanza ni kukumbusha usisahau ku like pamoja na kusubscribe, kisha kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho utakisikia kupitia hapa katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataka ufanisi, gharama nafuu, sensa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. BOT uchumi unaendelea kuimarika bara Zanzibar, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika ununuzi wa mahindi kuanza na tani 90,000 mikoa 9, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Mikoa yaanza kupanga machinga, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika Majaliwa ataka zuio kamba vifungashio vya plastic, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Kijaji ataka taarifa sahihi kwa wananchi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti ya Habari Leo, tuitazame sasa gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni masharti ya machinga, ni kuhusu agizo la Samia, watoa matakwa yao wakitaka ufumbuzi. Ma-RC ma-DC waanza haraka, TRA waeleza kuhusu vitambulisho. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Boaz Kengai kizimbani kesi ya Mbowe, kutoa ushahidi upande wa jamhuri, maofisa JWTZ, kampuni za simu wamo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika changamoto zinavyowasubiri mawaziri wapya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni polisi wadaiwa kumtoboa utumbo dereva bodaboda. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Chadema wagomea pendekezo la IGP Sirro. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. JK afunguka utendaji kazi wa Rais Samia. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika Samia sensa itatoa mwelekeo mpya wa sera ya makazi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye limeandika Samia azindua mkakati uhamasishaji sensa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. BOT yatoa tathmini ukuaji uchumi. Habari katika ukurasa wa 3. Balozi aipongeza TAMWA kusimamia mabadiliko. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Citycon yakaribishwa Zanzibar kusaidia uhifadhi mazingira. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na Zanzibar Leo, jicho letu ni katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sensa kabambe. Rais Samia asema itakuwa ya kidigitali kugusa hadi makazi ya Watanzania. Azindua kitabu cha mwongozo wa uhamasishaji kwa nchi nzima. Awashangaa wanaohoji matumizi ya fedha kuhusu sensa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Kikwete akoshwa na utendaji wa Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 3. BOT kushusha neema sekta binafsi. Habari katika ukurasa wa 6. Ujenzi jiji la kisasa Dodoma upo pale pale. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Uhuru. Uhuru pia limeandika Chongolo kuiongoza sekretariat ziara ya mikoa minne. Habari katika ukurasa wa 9. Serikali kuanza kununua mahindi tani 90,000. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika michezo na burudani, Yanga yapewa mbinu kung'oa Rivers. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Uhuru. Tukiachana na gazeti la Uhuru, jicho letu sasa ni katika gazeti la Majira.
Gazeti Huru la kila siku lenyewe limeandika kesi ya Mbowe yaingia katika mvutano mwingine, wanasheria waeleza sababu kesi hiyo kugusa hisia za wengi, kutawaliwa na aina tano za mvuto, washauri namna ya kuwezesha wengi kuifuatilia. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia anika chanzo fedha za sensa 2022, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Majira limeandika Dr. Kijaji, tuko hapa kuwatumikia wananchi, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Majira Jumatano ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa Nipashe ya Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni zaidi ya sensa, hakuna kitakachoachwa, lengo ni kuwa na mipango halisi kwa maendeleo. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika kauli za IGP Sirro za ibua Chadema, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika serikali yaanza kununua mahindi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. BOT yaridhishwa na mwenendo wa uchumi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Msiba wa Hans Poppe kuzuia kesi ya Aveva, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti la Nipashe limeandika naibu waziri alia ucheleweshaji wa fedha miradi Chato, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika Baka kumkosa Braithwaite hadi 2022, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia michezo na burudani kitaifa, gazeti la Nipashe limeandika Mazembe yaanika 23 kuivaa Simba, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe. Na sasa tutazame gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aeleza umuhimu wa sensa, itasaidia utekelezaji wa mipango ya serikali kutambua idadi ya watu na shughuli zao, itasaidia serikali kujipanga vyema katika ugawaji wa rasilimali. Ataka sensa ifanyike kwa ufanisi kwa kuzingatia muda na gharama nafuu. Habari katika ukurasa wa 4. Chongoro kuanza ziara kukagua utekelezaji wa ilani mikoa ya kusini. Habari katika ukurasa wa 4. Ujerumani yatoa bilioni 68 kusaidia miradi ya uhifadhi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika mashine za kisasa upimaji maabara kusambazwa nchi nzima. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo ya tarehe 15 ya mwezi wa 9. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Gomez awekewa mtego Simba, beki mpya Mkongo ampasua kichwa, amshtukia aja na pacha mpya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika wa Nigeria waifumua safu ya ulinzi ya Yanga, Litombo chomoa mmoja first 11, Ronaldo Man United hii inabeba kila kitu. Hans Poppe kuzikwa leo Iringa, Zahera anza kazi Yanga kusafiri na timu Nigeria. Ishu ya Nabi Yanga yatoa tamko, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Champion Jumatano ya leo. Ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion una kikosi cha Simba ikionyesha idadi ya wachezaji katika kila nafasi. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Na sasa tutazame gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Simba mziki wetu mnene, washinda tena, waahidi show ya kibabe, Mazembe iyaja na booster zote. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Kirafiki Simba 2 Egono 1. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeandika Kaseke Bangala wapewa kazi rekodi 3 kuibeba Yanga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeandika Mtibwa ni kazi na Omoga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Ishu ya Gomez iko hivi ipoje? Pata nakala yako liweze kusoma kwa zuri zaidi. Mgao wa mkwanja mabingwa Ulaya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeandika Manchester City versus AC Milan, hii ni Champions League. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.